Mtazamaji, haujambo, habari za hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kuwa nami katika vipindi mbalimbali ambavyo tumeendelea kukuletea taarifa, lakini tunaendelea kubadilishana maarifa na mambo kadha wa kadha katika chaneli yetu hii ya Nyikani TV Africa. Tukumbuke kwamba tulikuwa na zoezi ambalo lilikuwa linaendelea la uchukuaji fomu na urejeshaji fomu wa Chama cha Mapinduzi ambalo lilianza tarehe 28 mwezi wa sita na kuhitimishwa jana tarehe 2 mwezi wa saba mwaka huu 2025. Na ikumbukwe Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilihitimishwa tarehe 27 mwezi wa sita mwaka 2025 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika hotuba yake ya kuhitimisha bunge, Mheshimiwa Rais alitamka mambo kadhaa, lakini pamoja na mambo mengine alizungumza sentensi kadhaa kwa msisitizo, akilitaka jeshi la polisi kuongeza juhudi ya kudhibiti watu kupotea nchini Tanzania. Baada ya kuzungumza jambo hilo ama sentensi hiyo, bunge lililipuka kwa makofi likishangilia, kitu ambacho kilileta tafakuri kubwa sana kwa baadhi ya watu wenye upeo wa juu ama wenye upeo wa kufikiri kwa hali ya juu. Kwa nini jambo hilo lilileta mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine, wakishangaa watu, mbona bunge leo linapiga makofi kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais? Kumbe lilikuwa linajua kwamba utekaji upo na unaendelea katika nchi yetu. Lakini baadhi walikuwa wanakumbuka kwamba bunge hilo lilisema halina taarifa kama kuna watu wanapotea ama kutekwa katika nchi yetu. Na kabla ya kuhitimishwa bunge hilo, siku kadhaa nyuma, nilimuomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ikimpendeza anapolivunja bunge akemee kwa sauti yake, atoke hadharani na kulisema jambo hili na kulikemea jambo hili, na ashukuriwe Mungu. Nasema ashukuriwe Mungu. Mheshimiwa Rais alilifanya jambo hilo kwa mapenzi makubwa, na ndiyo maana huenda wabunge walishangilia sana baada ya kumsikia Mheshimiwa Rais akikemea na akionyesha kabisa kwamba anayo dhamira na anakerwa na jambo hilo au amekerwa na jambo hilo, kisha kutoa maagizo kwa jeshi la polisi kuongeza juhudi za kudhibiti watu kupotea. Nataka kusema nini? Niko mbele yako muda huu kwa ajili ya kutoa kongole, kwa ajili ya kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwamba asante kwa kujitokeza hadharani na kukemea jambo hilo la utekaji katika nchi yetu, la utowekaji wa wananchi wa Tanzania. Mioyo ya watu imekunjamana, lakini kwa kauli ya Mheshimiwa Rais, kwa kauli yako Mheshimiwa Rais, jamii angalau imeanza kupumua. Jamii ya Watanzania inayo matumaini makubwa kwamba kauli yako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuliagiza jeshi la polisi kuongeza juhudi ya kudhibiti upoteaji au upoteaji wa watu katika nchi yetu, watu, jamii inafarijika. Jamii inayo matumaini kwamba kuanzia sasa hatutasikia watu kupotea ama kutekwa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo nimesimama mbele kwa niaba ya watu wengine nikiwa kama sauti ya wasiosikika, the voice of voiceless, kwamba asante Mheshimiwa Rais kwa kutoka hadharani na kulisema jambo hili ama kukemea jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Katika hili pokea maua yako. Katika hili Watanzania walio wengi wanayo imani sasa kwamba mambo haya yatakoma, Kwa sababu tunafahamu uweledi wa jeshi la polisi katika nchi yetu, tunafahamu weledi wa intelijensia ya jeshi letu la polisi. Hatuna mashaka kabisa. Na mahala pengine nimewaambia, ukitaka kujua umahiri wa jeshi la polisi, wewe fanya so uone. Naam, hilo ndilo lilikuwa lengo la jambo langu kwa leo, kwamba tuseme jambo hili, nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Lakini mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako katika jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelitaka jeshi la polisi kuongeza juhudi za kudhibiti matukio ya namna hii. Lakini pia wabunge kumbe wanafahamu, kwa sababu wanatoka kwenye jamii hii ya kwetu, walishangilia kweli kweli. Je, mtazamaji, unayo maoni gani kuhusiana na jambo hili? Mimi ninayopongeza Mheshimiwa Rais, siwapongezi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la Bunge la 12. Sipongezi kwa makofi yao, kwa sababu ninaamini hawakuweza kumsaidia rais katika jambo hili, lakini Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba yeye anafahamu na vyombo vyake vimempa taarifa na amesikia vilio vya jamii. Mtazamaji, karibu kwa maoni yako.